Na karibu Teachkrest. Mimi ni Bi Kerubo, nataka kukufunza aina za maneno tukizingatia kategoria ya vivumishi. Je, vivumishi ni nini? Vivumishi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Hivi ni kusema kwamba ni neno linalotoa uvumi, yaani linatoa habari zaidi kuhusu nomino ama kiwakilishi chake. Kusema kwamba vivumishi vinatoa sifa kuhusu nomino. Kimsingi, kivumishi ni maneno yanayotoa habari zaidi juu ya nomino, na hivyo tunaweza kupata baadhi ya nomino zikiwepo ni nomino za sifa, vivumishi vya sifa, samahani. Vivumishi vya pekee, vivumishi vya idadi, vivumishi vya sifa, vivumishi vya kumiliki, vivumishi vya kusisitiza au kuradidi, vivumishi viulizi na vivumishi virejeshi. Wacha tuweze kuzama ndani na kuangalia vivumishi hivi kwa undani. Vivumishi vya sifa ni vile ambavyo hutoa sifa, yani opinion. Kwa mfano tuna embamba, refu, pia zuri. Na unapata kwamba mfano neno tunaweza kuunda sentensi, mtoto mwerevu amefuzu. Mwerevu ni kivumishi cha sifa kwa maana kinatueleza kuhusu yule mtoto. Katika aina hii ya vivumishi vya sifa vinaweza kuwa vya Kibantu. Kwa nini? Vikiwa ni vya asilia ya Kibantu vinaweza kuambishwa. Ndipo unapata kwamba kwa neno kama vile embamba inaonyesha imeweza kutoa mzizi na unaweza kupachika chochote. Hivyo tunaweza kupata mtoto mwembamba, mti mwembamba, kiti chembamba, unaona. Ilhali kwa vivumishi vya sifa ambavyo ni vya asili ya mkopo utapata vingi ni tasa. Kwa nini? Haviwezi kuambishwa kwa hali ya umoja au wingi. Kwa mfano neno nadhifu, shujaa, safi, hodari na kadhalika. Hivyo itakuwa mtoto shujaa amepita. Kwa wingi watoto shujaa wamepita. Huwezi kuambisha. Kama ilikuwa ni maji, maji safi yamenywewa. Vivumishi vya pili ni vivumishi vionyeshi au viashiria, yani demonstrative adjectives. Kwa mfano, kuna vile vinavyoonyesha ukaribu, wastani, umbali au mbali zaidi. Kwa mfano kwa umoja, huenda nikasema huyu, mtoto huyu, ikiwa kwa karibu, mtoto huyo, mtoto yule, hivyo. Kisha tuna vivumishi vya majina. Vivumishi vya majina ni vile ambavyo vinahusu nomino kisha vimeweza kutiwa ki na kutengeneza vivumishi vya majina. Kwa mfano, kitabu kizee kimechomwa. Neno kizee limetokana na neno zee, mzee, ambayo ni nomino. Kuna vivumishi vya a unganifu ambavyo hutumia a. Kwa mfano, tunaweza kuandika mke wa Aggrey amesoma. Kitabu cha mtoto, mtoto wa nyoka ni nyoka. A pale Imetumiwa kuunganisha na ili kuweza kuhusisha na kuonyesha uhusiano uliopo baina ya labda kitabu na mtoto. Kitabu cha mtoto kimeraruka. Kitabu ambacho kimeraruka ni cha mtoto. Aidha tuna vivumishi vimilikishi ambavyo vinaleta dhana ya kumiliki, possessive adjectives. Kwa mfano ango, ako, etu, enu, ao, ake. Kwa mfano baba yangu ni huyu, mama yako ni huyo. Unaona? Hivyo vinaonyesha dhana ya kuwa au kumiliki. Kuna vivumishi vionyeshi viashiria nilivyofika kusema ambavyo ni demonstrative. Pia tuna vivumishi viulizi ambavyo hutumika kuuliza swali. Tuna kama vile wapi, gani, ngapi. Unaona, kwa mfano mtoto ambaye alipotea ni wa nani? Kitabu hiki, kitabu kipi kilinunuliwa? Pia tuna vivumishi vya idadi, na vivumishi vya idadi husaidia kutupa tarakimu, na huenda vikawa vivumishi vya idadi kamili au vya idadi isiyo kamili. Kwa mfano, tuna vivumishi vya idadi kamili ambavyo hutupa tarakimu mahususi. Kwa mfano 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sentensi, mtoto mmoja amefariki. Mmoja ni kivumishi cha idadi kamili. Kivumishi cha idadi jumla ni kama chache na ingi. Kwa mfano, mwalimu amezungumza maneno mengi. Na samahani, itakuwa ni kama kitenzi. Walimu wengi wamesoma. Walimu wengi wamehitimu. Wengi pale inaonyesha ujumla. Kwa mfano, unaweza kuambiwa uunde sentensi kwa kutumia idadi ya jumla alama 1. Natumai unaweza kuunda. Haya, kuna vivumishi vya pekee, yani proper adjectives. Na hivi ni kama vile enye, enyewe, ote, oote, ingine, ingineo. Ukiangalia enye inaonyesha umiliki. Enyewe inatumika kusisitiza. Kwa mfano, mtoto mwenyewe alijifunza. Kuna ote kuonyesha bila kubakisha au kuzaza. Ukitumia kivumishi oote inaleta dhana ya kutochagua au kubagua. Kwa mfano nikisema niitie mwanafunzi yeyote, hivyo sijaweza kujali ni yupi ambaye ataitwa, mradi tu ni mwanafunzi. Pia kuna ingine kuonyesha sehemu ya kitu jumla au baadhi ya au tofauti. Ukiongelea ingineo inamaanisha ni kupambanua au tofauti au bainisha. Kwa mfano nikisema Kerubo na wengineo, hivyo kuna wengi, zaidi ya Kerubo kuna wengine ambao hawajaweza kutajwa. Vivumishi virejeshi, na virejeshi huwa ni viwili, amba na o. Kwa mfano, hatujui ambako alikotorokea. Ambako ni kivumishi kirejeshi amba. Swali lingine unaweza kuulizwa labda, tumia o rejeshi ya kati kuandika sentensi hii upya. Hatujui ambako alitorokea, itakuwa vipi? Mimi niliweza kupata kwamba hatujui alipotorokea. Haya, ukiambiwa tumia amba kuandika sentensi hii upya. Watalii walifika katika mbuga ya Tsavo, walikoona wanyama. Tumia amba. Ama uambiwe tunga sentensi upya Bila o rejeshi. Sentensi yenyewe inasema mti uzaao matunda mengi ulikatwa jana, alama 2. Utaandika vipi? Haya, kabla tu nisonge mbele, unaweza kunukuu kwamba kunakili kwamba tuna vivumishi vionyeshi viashiria vya kusisitiza. Kwa mfano mimi, mimi mimi, sisi sisi, kuna huyu huyu na kadhalika, yule yule. Kwa mfano watoto wale wale walifukuzwa shuleni, si wengine ila ni wao tu, na tena umeweza kusisitiza. Haya, swali lingine unaweza kuulizwa, tumia kivumishi kionyeshi cha wastani pamoja na nomino katika ngeli ya ee kutunga sentensi. Swali lingine, andika upya kwa kutumia o rejeshi tamati kwa sentensi hizi. Kitabu ambacho tunasoma kitatufaidi. Labda nikufanyie hiyo itakuwa ni kitabu tusomacho kitatufaidi. Panapovuma palilie itakuwa nini? Ama kinachowafurahisha ni utumbuizaji wake. Haya, tunga sentensi ukitumia kivumishi cha jina. Vivumishi vya jina ni vile ambavyo tulisema vinatokana na nomino. Kwa mfano ze tukapata kizee. Haya, tumia neno shujaa katika sentensi kama kivumishi na kielezi. Natunga sentensi kuonyesha matumizi ya neno shujaa kama kivumishi na kama kielezi. Haya, swali lingine ni andika upya bila kutumia amba. Kwa mfano, ubao ambao ulinunuliwa umeibwa. Ayubu anaposoma hacheki na watu. Mchezaji ambaye hushinda hutuzwa. Swali lingine, tumia o rejeshi katika neno lifuatalo. Miti ambayo si ya asili haitakatwa, haitakuwa katika mahali ambako hakuna rutuba. Tumia o rejeshi katika sentensi hii. Miti ambayo si ya asili haitakuwa katika mahali ambako hakuna rutuba. Swali lingine, tunga sentensi ambayo ina kivumishi kiashiria kisisitizi cha mbali kidogo katika ngeli ya kivi umoja. Hiyo unaweza kufanyia kwa mfano, kiti hicho kimevunjika. Unaona kwamba kuna kivumishi na ni kisisitizi hicho hicho. Naam, itakuwa chicho hicho. Alafu kuna kisisitizi cha mbali kidogo katika ngeli ya kivi. Hivi inaonyesha umbali ambao ni wastani. Ama ondoa amba bila kubadilisha maana katika sentensi ifuatayo. Kuimba ambako kulisifika siku nyingi sasa kunatia shaka. Kuimba ambako kulisifika siku nyingi sasa kunatia shaka. Na swali lingine, mbuni ambayo hupandwa wakati wa mvua hustawi. Mbuni ni kofi ambayo hupandwa wakati wa mvua hustawi. Swali lingine unaweza kuulizwa ni utambue aina ya maneno katika sentensi ifuatayo. Mwanafunzi mkongwe amepewa tuzo kwa kuwa hodari masomoni, alama 1. Mkongwe ni kivumishi cha jina. Hai. Lingine ni uweze kutofautisha kati ya kivumishi na kiwakilishi.
Hadi hapo natumai umeweza kujifunza, na ukizidi kufanya mazoezi utaweza kujua vivumishi hivi. Kimsingi tu ni ujue kwamba neno kivumishi inatokana na neno vuma, yani kule kuranda, hivyo inatoa sifa, rumors. Swali lingine ambalo unaweza kuulizwa ni onyesha vivumishi katika sentensi ifuatayo na ubainishe ni vya aina gani. Ufalme wa mbinguni una makao mazuri. Ufalme wa mbinguni una makao mazuri. Wa, kuna a unganifu pale, ufalme wa mbinguni wa, ambayo inaonyesha a unganifu. Kisha makao mazuri. Mazuri ni sifa. Swali lingine, roho yangu we. Unaweza kuimba. Haya, kuna lingine, watu ambapo huishi mjini hujipamba vyema. Angu ni nini? Watu ambao huishi mjini hujipamba vyema. Vivumishi ni vipi katika sentensi hiyo? Hadi wakati mwingine, kwa heri.